Jambo na karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Rutaga. Leo ni Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Hiki ni kituo chako bora kabisa cha matangazo. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na mezani kwangu niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo Afrika Mashariki, Jamhuri na gazeti Uhuru Kweli Daima, bila kusahau Jamvi la Habari. Moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kuu inasema habari njema kwa wagonjwa wa figo, lakini serikali yapinga vikwazo kwa Zimbabwe. Ole Sendeka atangaza king'atuko ya ubunge 2025, ukurasa wa 17. Lakini Rais Samia ateta na bosi wa UNCDF na polisi wapewa rungu msako wa wezi wa nondo, ukurasa wa ndani kabisa. Ukijipatia nakala yako hii ya Majira utaweza kusoma kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya TimesMajira kwa kusoma gazeti letu bure kabisa, au unaweza kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha, au utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 tu. Niendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika gazeti hili Mwananchi Tanzania, na habari kuu inasema Waziri Kijaji atoa tumaini jipya kwa sekta ya habari, lakini uwekezaji wa shilingi trilioni 1.2 kufungua fursa mpya. Majaliwa azidi kuwakalia kooni walioiba nondo 135, lakini madaktari wafichua mazito. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, na kujipatia nakala yako hii basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kesi ya Mbowe kizungumkuti, lakini vilio miili ya watumishi TANESCO ikiagwa, serikali yapokea gawio la bilioni 25. Ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kuu inasema Dr. Kijaji ataka uzalendo vyombo vya habari, ukurasa wa pili. Samia atoa agizo miradi serikali za mitaa na LNG, ukurasa wa pili na ukurasa wa 30. Lakini Majaliwa asema walioiba nondo 135 washitakiwe. Msuya aipongeza serikali miradi ya kimkakati. Unaweza kujipatia nakala yako hii ya Habari Leo Afrika Mashariki na ukasoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru Kweli Daima, habari kuu inasema Msuya msifu Samia miradi ya kimkakati, lakini miaka 60 ya kihistoria na Samia atoa maagizo kwa Wizara ya Fedha. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Jamvi la Habari, habari kuu inasema uwezo bandari da kufikia tani milioni 25 milioni 25 tani milioni 25 kumradhi 2024. Lakini Majaliwa acharuka wizi nondo ujenzi hospitali Nachingwea. RC Homera aagiza madereva wanaokiuka sheria wakamatwe. Ukipata nakala hii ya Jamvi la Habari basi utasoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele, na kujipatia nakala hizi basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa pakua application ya TimesMajira na utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Niendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, na habari kuu inasema habari zaidi michuano ya Shimiwi, ukurasa wa 21 na 23. Lakini wasanii watakiwa wasajili kazi zao. Wizara ya Utamaduni watinga robo fainali Shimiwi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti huru la kila siku. Nime katika gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani, na habari kuu inasema tano zijazo kuna mtu atalia, Mayele Feitoto wa uvaa mtihani wa mwaka, Nabi ana jambo lake. Lakini Ole sasa aigawa Man United na Msuva atisha CAF. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa za michezo na burudani, na habari kuu inasema Simba yageukia wasaliti mechi CAF, nao Yanga yashushwa, Simba Sports Club ya onywa. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kuu inasema Simba yataja kilichowaua, lakini Dodoma Jiji wafurahia kucheza usiku. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo Afrika Mashariki. Uhuru ukweli daima. Na habari iliyopewa kipaumbele panasema mpinzani wa Simba shirikisho kujulikana leo. Habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru ukweli daima. Nimalize na gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani. Mo Dewji ataka hatua zichukuliwe ni kwa wale wanaodai walihusika kupoteza mchezo dhidi ya Galaxy. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zilitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani, lakini pia katika ukurasa wa mbele. Na ukijipatia nakala hizi basi unaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Kikubwa pa kwa application ya Times Majira na utaweza kusoma gazeti letu la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper au tovuti ya Dondosha. Kwa matukio mbalimbali basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV. Mimi ni Jacob Martin na leo matangazo haya ni Prosper Rutaiga na nikutakia siku njema.